Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana mdau kipenzi cha habari za entertainment na sport. Kama ilivyoada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunakupa habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. Kubwa tunalokuomba ni kuhakikisha unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, lakini baada ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, hakikisha unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupokea habari mbalimbali kutoka kwetu. Habari kubwa leo mitandaoni Tanzania ni issue ya King Alikiba kujingoa Yanga na kuhamia rasmi kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nadhani unajua mwenyewe uhasama uliopo kati ya Simba na Yanga. Sasa alivyotoka Diamond Yanga kuhamia Simba, watu waliongea sana. Sasa this time Kiba kajingoa Yanga, yeye kahamia Simba. Na kwa kweli hii nadhani kwa mashabiki wengi wa Alikiba ambao wako wana Yanga imewauma sana sana sana, na huko mitandaoni tunaona kila mmoja akiongea la kwake juu ya maamuzi haya magumu aliyofanya Alikiba. Alikiba ni shabiki wa Yanga tangu mdogo, yani amezaliwa akiwa mwana Yanga, lakini amekuja kufanya maamuzi ya kujiondoa Yanga na kuhamia Simba akiwa mtu mzima, jambo ambalo wengine wananukuu kama deal tu la kufanya biashara, lakini sio kwamba amehamia kimapenzi kama anavyoipenda Yanga. Kuna watu baadhi wanasema kwamba Alikiba ameenda Simba kimaslahi, lakini sio kwamba kweli ana mapenzi na Simba kama anavyoipenda Dar es Salaam Young Africans. Kumekuwepo na mapokezi makubwa sana juu ya wimbo ambao Alikiba alitoa siku ya jana. Baada ya utambulisho tu aliachia goma lake ambalo ni mahususi kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba na ni mahususi kwa ajili ya Simba Day ambayo itafanyika tarehe 6 mwezi huu pale Benjamin Mkapa Stadium. Tamasha la Simba limekuwa likifanyika kila mwaka na mwaka huu Alikiba ndiye atakayetumbuiza pale baada ya baadhi ya wasanii kupita kwenye jukwaa hilo kama Diamond Platnumz, lakini pia Nandy, na hata Marioo pia nadhani tayari kaisha perform kwenye siku ya Simba. This time ni Alikiba ndo anaenda kukihamsha kwelikweli siku hiyo ya Simba Day. Sasa kwanza nataka nikujuza about kile kinachoongelewa sana mitandaoni. Swala la kwanza, kuna watu wanasema kwamba katika wimbo huo Alikiba amemchana Diamond Platnumz humo ndani, ni kama kamtupia kijembe kinamna fulani. Lakini pili ni mapokezi ya wimbo huo. Itazame hii hapa ni challenge ya mtangazaji maarufu ambaye amestaafu kwenye shirika la BBC Salim Kikeke, lakini baadaye pia anakuja kuonesha challenge ya Hamid Ali, semaji la Simba Sports Club, alafu baadaye anakuja kuelewesha kwa nini watu wanasema kwamba Alikiba amemchana Diamond Platnumz humu ndani ya wimbo huu ambao ni mahususi kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba Sports Club.
We, mnamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, huyo utopolo mnyama, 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 wa vikombe vingi mnyama, anaupiga mwingi mnyama, mnyama ni mwingi mnyama.
Huyo hapo ni aliyekuwa mtangazaji wa shirika la BBC Salim Kikeke, na pia ni shabiki damu wa Simba Sports Club. So kwa upande wake pia inaonekana na furaha sana Alikiba kujingoa Yanga na kuhamia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini nadhani wengi walikuwa wanajiuliza vipi kuhusiana na semaji la CAF Ahmed Ali kama wanavyomuita mashabiki wa Simba, wanamuita semaji la CAF. Inakuwaje yeye anasemaje juu ya huu usajili? Kwa sababu wao wanaita usajili, kumtoa Alikiba kule Yanga kuja Simba kidesign, kama wana Simba wanaona huu ni usajili wa kibingwa. Sasa yeye anasemaje baada ya kuipokea hii ngoma ya Simba ya King Kiba? Mapema leo asubuhi semaji la CAF Ahmed Ali ameachia video hii hapa.
Sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani, hatushikiki hatukamatiki, watoto wa da, watoto wa Msimbazi.
Challenge ni nyingi sana kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka ambazo wanaposti kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter, Thread pamoja na Facebook pia. Na wengi ni vipenzi wa Simba. Of course Simba wamefurahia sana huu usajili wao wa kumtoa Alikiba Yanga kumleta Simba. Sasa nadhani nilikwambia kwamba kuna stori za kwamba Alikiba amemchana Diamond Platnumz katika huu wimbo. Sasa ni wapi ambako Alikiba amemchana Diamond Platnumz? Inasemekana, lakini mimi nakupatia habari ambazo Hizi zinasemwa na wadau mbalimbali ambao wanaofuatilia sana muziki kwa ukaribu na wale ambao ni vipenzi wa Simba na Yanga, the way wanavyochambua wimbo wa Alikiba. Humu ndani ukiangalia kuna sehemu Alikiba ameimba, Kiba ameimba sehemu fulani hivi anasema, unaijua Simba sio Simba ya picha, sio Simba wa Insta. Hapa Simba wa picha na Simba wa Insta, ina maana huyu Simba wa Insta ambaye anazungumzwa humu ni Diamond Platnumz, kwa mujibu wa yale ambayo watu wanapeleka viral huko mitandaoni, watu wanazungumza about wimbo wa Alikiba. Anasema unaijua Simba sio Simba wa picha mnyama, sio Simba wa Insta mnyama, huyo ni Simba wa utopolo mnyama. Kwa hiyo huyo Simba utopolo ndo anasema kwamba ni Diamond Platnumz. Kama unavyojua Diamond amejiondoa Simba na amehamia Yanga. Sasa ukienda Yanga, Yanga ndo anaitwa utopolo. Sasa anavyosema unamjua Simba sio Simba wa picha mnyama, sio Simba wa Insta mnyama, huyo ni utopolo mnyama. Naomba isikilize tena hiyo verse hapa kwenye hii video ya Salim Kikeke, yeye ndo alishare hiyo verse ya Alikiba, alafu tuendelee. Lakini kubwa ni hii sehemu ndo ambayo watu wengi sana wana comment huko mitandaoni, kila mmoja anaongea la kwake about hii sehemu ambayo Alikiba aliimba. Unaijua Simba sio Simba wa picha mnyama, sio Simba wa Insta mnyama, huyo ni utopolo mnyama. Sasa hapa utopolo mnyama, hapo ndo mambo yanaenda viral sana. Watu wanasema utopolo si ina maana mpaka mchana Diamond Platnumz, kwa kuwa yeye ndo alikuwa Simba na ndio anajiita Simba mpaka leo hii, lakini baadaye amejiondoa Simba na kuhamia Yanga, na Yanga ndio utopolo. Kwa hiyo Simba unayemjua wewe, Simba wa Insta, ni Simba utopolo. Msikilize hapa tena.
We, unamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, huyo utopolo mnyama, huyo utopolo mnyama, huyo utopolo mnyama, huyo utopolo mnyama.
Hiyo ni moja ya verse kutoka kwenye wimbo wa Alikiba ambao ameimba mahususi juu ya Simba Sports Club ambayo inazungumziwa sana mitandaoni. Kwa hiyo unamjua Simba sio Simba wa picha mnyama, sio Simba wa Insta mnyama, huyo ni utopolo mnyama. Akaendelea na maneno mengine huko. Wewe una lipi la kucomment about huu mstari wa Kiba? Unadhani ni kweli kwamba anamchana Diamond Platnumz hapo? Nia yake ilikuwa kumface Diamond Platnumz au ni maneno ya watu tu? Naomba niwekee comment yako tuendelee kwa pamoja kupeana habari mbalimbali juu ya yote ambayo anazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Ninalokuomba kubwa ni kuhakikisha unapitia neno subscribe, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili on time kupokea videos mbalimbali kutoka kwetu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,